Ni kama Kenya mbili, moja kazi yake ndio hii. Siasa ndio wamevalia njuga. Lakini hali ya mambo ni kivingine, hali ngumu ya maisha imepiga hodi. Miaka miwili iliyopita ungejaza tangi mafuta bila kuumiza mfuko. Lakini chini ya miaka miwili hivi ndivyo mafuta yamepanda. Kupanda kwa mafuta kunamaanisha kupanda kwa nauli, kupanda kwa bei ya vyakula na kwa Mkenya kukaza mshipi. Wanauchumi wanasema ikifika mwisho wa mwezi huu mfumko wa bei utakuwa 10%. Hali hii ndio husukuma jamii kufanya lisilotarajiwa. Muulize rais wa zamani wa Tunisia Ben Ali. Pale kijana kwa jina Mohammed Bouazizi alipojiteketeza moto Tunisia, haikuwa kwa sababu ya siasa. Alikuwa mmoja ya mamilioni wa Tunisia waliochokeshwa na hali ngumu ya maisha, ukosefu wa ajira na ubabe wa viongozi. Alipanda mbegu ya mapinduzi Tunisia. Viongozi wa Kenya wasidhani kuwa Tunisia ni mbali unapowasukuma Wakenya kiasi kwamba wanahisi wamefika ukingoni, hujui lini watafuata nyayo za Tunisia. Serikali hii ya muungano hasa imekuwa mfano mkubwa wa ubabe wa viongozi. Wamehalalisha ile dhana kuwa Kenya kuna kabila mbili tu, ya matajiri na maskini. Wamekataa kata kata kulipa kodi licha ya shinikizo na vilio vya Wakenya. 2008 katika sherehe za Jamhuri, Wakenya walifika kwa wingi katika uwanja wa Nyayo, lakini si kusherehekea, ila kupaza sauti yao, kwani ilikuwa ni wakati mfumko wa bei na bei ya mafuta zilikuwa zimepanda kiasi cha kuwatamausha Wakenya.
Yes, we can. Mimi ni hakika kwamba Wakenya wanaweza. Can we? Can we?
Wengine walipojaribu kupaza sauti juu sana walikutana na haya.
Natosha na itakuwa Oh, watu wapigane wale wanataka kupigana pale.
Nchi jirani ya Uganda hali ni hii. Kupanda kwa bei ya mafuta na hali ngumu ya maisha imewasukuma Waganda wachukue sheria mkononi na kuingia mabarabarani. Hapa nchini pengine tunahitaji Mohammed Bouazizi kuwagutusha viongozi kuwa ingawa bado Wakenya hawajachukua hatua haimaanishi hawawezi. Munira Muhammad, KTN Leo.